Hamuonekani. Hii karne ya 21 ina vitu vingi sana, yaani kuna kitu ambacho unakikuta kwenye familia au ukoo, eh? Kitoto cha mwisho kina keshi, kina mawe mengi ndio kinakuwa kikubwa kushinda hata wazao wa kwanza kwenye familia. Hivi hii mzee mwenzangu unaisemaje hii?
Ni kweli, ni kweli kabisa. Leo mtu kama una pesa ndio unaonekana kwenye familia. Na kama huna pesa wewe utadharulika tu, kwa sababu asikwambie mtu, kila kitu ni pesa sasa hivi. Leo tumeshuhudia mambo mengi kwamba kuna mtu katika familia ukoo, mtu anaambiwa kabisa na familia yake, bwana, msubiri mdogo wako anakuja, amesema anakuja, yeye ndo atakayekuja kumaliza tatizo, na watu wazee wanamsikiliza.
Ndio.
Jambo la kweli, pesa ndio kila kitu.
Sasa kwenye hekima imekaaje? Maana nachokiamini kuishi kwingi kujua mengi.
Sawa sawa.
Sasa huyu kazaliwa juzi juzi, kuna hao waliozaliwa miaka ya 60, 50, wana hekima nyingi.
Sawa sawa.
Kwa nini huwa hawapewi nafasi katika maamuzi?
Ni kweli kabisa, kwa sababu leo unakuta saa nyingine familia inataka kufanya majukumu kama yale, kuandaa msiba na nini. Familia mnakaa kikao nyinyi wenyewe tu, uwezo wenu unakuwa ni mdogo wa kutatua tatizo. Ushaona? Sasa unakuta mtu mmoja ana uwezo wa kulimaliza tatizo lote, kwa maana yeye ndio maana familia hata wenyewe wazazi wanaamua kutoka na wakasema, bwana mdogo wenu anakuja, amesema hili jambo, huyu mtu asizikwe mpaka anafike yeye, na linawezekana hivyo, kwa sababu yeye ana uwezo wa kutatua tatizo lote.
Jamani, my brothers and my sisters, jamani, nimesikia pesa ni hekima, yaani kwamba ukishakuwa na cash kwenye familia wewe ni the top, una nguvu.
Ni kweli.
Kwa hiyo tuzisake iwezanavyo, tupambane tunavyoweza, wote tuwe na mkeshi ili tuweze kupata kipaumbele katika familia, tusikilizwe, tusubiriwe, mambo ya gande mpaka sisi tufike tufanye maamuzi. Lakini katika kushika keshi, angalia sana zisije zikakupeleka, maana unaweza ukazimiliki zikakupeleka mbio zile mpaka zikatoa uhai wako. Katika kuwa na hekima katika pesa hizo, kuwa na hekima kuzilinda na kuzimiliki vizuri, maana zikikutawala utafanya mambo ya ovyo sana na zile hekima zako hazitaeleweka. Sana kitakachofanyika utakuwa ni kituko cha ukoo. Lakini tutafute sana pesa kwa nguvu zote jamani. Pesa inakufanya sehemu yote unapoenda unasikika, unapewa kipaumbele.
Ndio kila kitu. Ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli.
Huyu ni fulani bwana, eh? Mheshimiwa. Yani hatuanze mfano mimi naitwa Focus. Hutaniita Focus, anza ndugu mheshimiwa, ndugu bwana Focus, eh?
Mheshimiwa, ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli,
Utaniongezea na cheo Mr. Focus vizuri kabisa sababu ya pesa.
kweli kabisa.
Kwa hiyo utambulisho wako na jina lako kuitwa vizuri, uwe na keshi.
Habari.
Salama, karibu.
Asante, nataka cheni ya hii.
Umepata hiyo.